Chini ya chama hiki tumesimamia mageuzi mbalimbali, tukianza na siasa, maana ndio eneo kubwa. 1992 tukaridhia mfumo wa vyama vingi uwepo nchini. Sasa kama ilivyo kawaida katika chaguzi hizi, yako malalamiko yanahusiana na mambo mbalimbali, lakini yako malalamiko vile vile ambayo yalisikika kwamba pengine mfumo wa demokrasia ya vyama vingi haujawa mzuri, haujaridhisha kidogo. Kwa hiyo na tunataka tumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwa msikivu na kuamua kulishughulikia jambo hili. Akasema ngoja niunde timu iyafanyie kazi, watuletee mapendekezo tuyafanyie kazi. Kazi ilimalizika. Kwa hiyo sasa hatua mbalimbali zinachukuliwa kuona namna kutekeleza baadhi ya maeneo au yote kadiri itakavyoonekana inafaa. Na lengo lake kubwa, na mara nyingi analisema, sisi kama Watanzania, mama yetu baba yetu ni nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunao wajibu wa kukaa pamoja tukafanya maridhiano katika maeneo ambayo yanahitaji maridhiano, na ndicho alichokifanya. Kwa hiyo nadhani this time au safari hii, haya yaliyokuwa pengine yanaonekana kama yana matatizo tatizo yawekwe vizuri ili twende mbele, chama kitimize wajibu wake na vyama vya wenzetu navyo vitimize wajibu wao. CCM oye! Mimi kama mjumbe wa kamati kuu naendelea kwa kweli kwa niaba ya chama kumshukuru sana Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Hiki alichokiamua kitatusaidia sana kujidi kujiimarisha zaidi. Kwa sisi wengine wapambe tunangoja kwa hamu kubwa wamaliza mapendekezo, yafanyiwe kazi, yaishe, twende kazini. Maana kama ni swala la tume huru watalipatia ufumbuzi. Ni swala kushirikishana tu, iweje, ichukue sura gani, basi tunakubaliana kwamba uwepo utaratibu wa vyama kufanya mikutano ya hadhara wameshaanza. Kwa hiyo sioni kwamba kuna mambo makubwa sana ambayo yatatushinda. Mwelekeo ni mzuri, na naomba wanachama wote tumuunge mkono mama ili dhamira hii iweze kuisha. Maana huko nyuma ilikuwa hata mkishinda sema waongo hao, kisa wao kwa sababu hakuna tume huru, wao kwa sababu ya hiki na hiki. Sasa tunataka hizo lugha ziishe, twende tukapambane kwa kile ambacho tumeridhiana. CCM mpo? Miaka 46 mpaka 1977, jumlisha na hiyo yote tangu 54 mpaka 1977, mna hofu ya kitu gani? Mnatetemeka kwa jambo lipi? Chama kilicho na mfumo imara wa uongozi, Chama cha Mapinduzi. Chama kilicho na muundo mzuri sana mpaka kwenye shina ni Chama cha Mapinduzi. Sasa tatizo liko wapi?